Salimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunisikiliza. Leo tuna topic inasema, unapoota ndoto unavuna kwenye shamba la mwingine, Mungu ana maana gani? Ndoto ni platform ya Mungu kuwasiliana na mwanadamu kama inavyosema Ayubu 33:14 mpaka 16 kwamba Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali katika ndoto, katika maono na usingizi unapotujia, Mungu anafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Unapoona unavuna kwenye shamba la mwingine, ina maana cha kwanza Mungu anaweza kuwa anakupa taarifa unatamani mke wa jirani yako au mke wa mtu mwingine au mme wa mtu mwingine, au Mungu anaweza kuwa anakuonya kwamba unafanya kitu kisichompendeza Mungu kwa sababu unachukua au unataka kutumia au unataka kuiba au unatamani mali au vitu vya mtu mwingine. Kwa hiyo Mungu anachokuwa anakuambia ni wewe sasa kurudi kwenye misingi ya kimungu na kumtegemea Mungu kuliko kutamani, kuiba au kuchukua vitu vya mtu mwingine. Na ndoto ya hivi unaweza kuanza kuota unapoanza kutamani mke wa mtu mwingine, au unatembea na mke au mume wa mtu mwingine, au unatamani mali yao au unaiba vitu vyao. Kwa hiyo Mungu anaweza kuwa anakuonya ili ubadilike, ubadilishe tabia yako, mawazo yako, fikra zako, kwa sababu haufati na hauenendi katika kile cha kwako ambacho Mungu amekubarikia, bali unavuka mipaka. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.